Ni upi kati ya misikiti miwili ambao umeasisiwa juu ya takwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua fumba la changarawe, fa akhadha kaffan min hasbaa, akachukua fumba la changarawe, fadharaba bihi al-ardha, akapiga kwa hiyo changarawe kwenye ardhi. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa masjidukum hadha, ni msikiti wenu huu. Kwa ni masjidi ambayo usisa ala taqwa. Na katika fadhail na khasais za msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anna salata fihi khairun min alfi salatin, anna salata fihi khairun min alfi salah, yani swala, kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yake ina ubora kwa zaidi ya swala 1000. Wewe umeswali hapa katika msikiti huu Masjidul Faruq hapa Pongwe, na mwenzako ameswali swala ya magharibi kama tuliyoswali katika Almasjidu An-Nabawi, basi yule anakuzidi au anatuzidi yule anayeswali kule kwa swala 1000, fadhila zake zinakuwa 1000 mara 1000. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu, kuswali katika msikiti wangu huu ni bora zaidi kuliko swala 1000 katika msikiti mwingine usiokuwa huo, illa almasjid alharama, isipokuwa msikiti mtakatifu wa Makka. Muttafaqun alayhi. Na kadhalika katika khasais hadha almasjid, miongoni mwa sifa maalumu zinazosifika na msikiti huu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameupendelea msikiti huu ni kwamba ni mmoja katika ile misikiti mitatu ambayo inajuzu kufunga safari kwa ajili yake, kwa sababu mtu haruhusiwi kufunga safari anasema ninakwenda kuswali msikiti ulioko mji fulani, nataka kwenda huko nikaswali huko, akiitakidi kwamba kama kuna fadhila fulani katika msikiti huo, kwa sababu ni msikiti wa kale au msikiti mzuri au vinginevyo, akaukusudia msikiti dhati yake, haifai kufanya hivyo, haifai. Isipokuwa mtu anaweza kufunga safari kwa ajili ya msikiti wa Makka tu, au anaweza kufunga safari kwa ajili ya msikiti wa Al-Aqsa ulioko Palestina, au msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ujenzi wa msikiti huu kama tulivyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alinunua uwanja wa msikiti ule na wakaanza kuujenga msikiti ule, na ukafanywa tausia kwa mara nyingi tu. Lakini katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kama tulivyoona, alijenga msikiti ule, kuta zake zilitumia matofali ya udongo, na akaweka nguzo, na nguzo zake zilikuwa ni magogo ya mitende, na ukasakafiwa, kwa maana dari yake ikawa ni makumbi ya mtende. Na wakati huo ulikuwa msikiti una upana, yani eneo la msikiti ni mita 28 kwa 32 na nusu, kama kiasi cha siku ya mita 897 hivi na pointi kadhaa. Huu msikiti wetu hapa una upana wake baraza mpaka baraza ni karibu mita 20, lakini ukuta mpaka ukuta ni mita 18 kwa upana, na kwa urefu ni mita 13. Siku ya mita ngapi hizo? Huu msikiti wetu leo ukuta mpaka ukuta hivi huku upana mashariki na magharibi ni 18, baraza mpaka baraza takriban 20, na hivi ni 13, au kutoka hapa mpaka kwenye baraza ya msikiti huko nyuma ni 15. Msikiti huu ulivyo. Sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa alipoanza kuujenga ilikuwa upana wake ni 32 na nusu, lakini urefu ulikuwa kwa 28. Kwa hiyo takriban ulikuwa msikiti una square mita 897 na pointi kadhaa. Hivi ndivyo alivyojenga mara ya kwanza kabisa. Lakini katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya vita vya Khaibar, sababu baada ya mwaka wa 6 ule sulhu ya Hudaybiyah, watu wengi wakaingia katika Uislamu.
Kwa hiyo pakawa kuna watu wengi. Baada ya kutoka Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallama akautanua tena msikiti ukawa kwenye square mita, uko kwenye upana wa mita 46 kwa 46, 46 kwa 46. Kwa hiyo ikawa takriban square mita 2118, yani karibu nusu heka na ziada, kama nusu heka na ziada hivi msikiti wake, msikiti tu, sababu watu wengi wanaswali, wanaume na wanawake, watoto wanaswali humo. Kadhalika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti ulifanywa tausia tena katika wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ulikuwa ni mwaka wa 17 Hijiria. Yeye aliutanua msikiti kwa upande wa magharibi na upande wa kaskazini. Upande wa magharibi aliongeza na upande wa kaskazini, kwa sababu upande wa mashariki ndiko kulikuwa kuna nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka ile babu Jibril, ukiingia babu Salami upande wa magharibi, watokea babu Jibril upande wa mashariki ya msikiti. Upande wa mashariki ya msikiti ndio kuna nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chumba cha Bibi Aisha na Sauda na nini na kuendelea. Ukitoka hiyo unaenda mpaka Baqi, unakwenda mpaka kwenye makaburi ya Baqi. Sasa Umar radhiallahu ta'ala anhu katika wakati wake alipoona kuna haja ya kuongeza msikiti, yeye akatanua upande wa kaskazini, upande wa kaskazini akauongeza, na pia vile vile akaongeza upande wa magharibi. Kwa hiyo ule upande wa hujra akawacha vile vile, hakugusa, kwa sababu kule kuna Mtume swalla salam ashafariki na amezikwa huko, kwa sababu Mtume swalla salam amezikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hakuzikwa msikitini, amezikwa katika nyumba ya au chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, na watu wote wanajua hivyo kwamba amefia katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, akazikwa hapo. Kisha alipofariki Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, pia naye akazikwa kwenye chumba hicho hicho cha Bibi Aisha, akazikwa hapo. Sasa wakati wa Umar mwaka wa 17 Hijiria, Umar akaamua kuongeza msikiti. Hawezi kuongeza upande wenye hujurati zile, akaongeza upande wa kaskazini na upande wa magharibi. Na kiasi alichokiongeza ilikuwa msikiti ukaongezeka, ikawa badala ya 46 kwa 46 ile aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka upana urefu wake ni 55 na upana ni 65, 55 na nusu kwa 65 na nusu. Kwa hiyo masaha ya msikiti ukaya siku ya mita karibu 3578 hivi na nukta kadhaa, inakaribia kama eka moja hivi. Ikawa eneo la msikiti katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu huko katika hali hiyo. Mara ya tatu kutanuliwa msikiti ule ulikuwa ni wakati wa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Uthman radhiallahu ta'ala anhu katika mwaka wa 29 Hijiria akaongezea tena msikiti, akaongezea upande wa kusini na upande wa kaskazini na upande wa magharibi. Khalifa mwingine wa watatu ameongeza, lakini hakugusa upande wa hujurati zile, akaacha vile vile. Ikawa msikiti unatanuliwa, yeye akatanua kwa pande tatu, upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini. Ukisema upande wa kusini ina maana ndio upande wa kibla. Watu wa Madina kibla chao wakielekea Makka wanaelekea upande wa kusini. Watu wa Madina msikiti wao wanaelekea kusini, kwa sababu Makka iko kusini mwa Madina. Kwa hiyo akautanua upande wa kusini. Kwa hiyo kama hivi tulivyokaa, kwa watu wa Madina kibla chao kiko huko, sio huku tulipokaa mimi, kiko huko. Kwa hiyo huku unakuwa upande wa mashariki ndio kuna hujurat, huku ni upande wa magharibi kama ilivyo. Kwa hiyo msikiti ukawa unatanuliwa, wanaongeza mbele huko, wanaongeza na huku nyuma upande wa kaskazini na upande wa magharibi. Kwa kuwa huku kuna vyumba vya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kimoja katika vyumba hivyo ndipo alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa wakiongeza, wacha hivyo hivyo, kwa sababu unajua kule kuna makaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na alipokufa Umar pia akazikwa humo humo.
Aliomba kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kabla hajafariki, maana alifariki, aliuawa, alichomwa visu na yule Abu Lu'lu al-Majusi qatalahu Allah. Sasa kabla hajakufa alikuwa anajiuguza katika siku kadhaa, aliwatuma watoto wake wakaombe ruhusa kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akifa yeye naye pia akazikwe na marafiki zake, azikwe na Mtume swalla sallam na Abu Bakar. Kwa hiyo akakubaliwa. Kwa hiyo na yeye akaenda akazikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo wakati wa Uthman radhiallahu ta'ala anhu akauongeza ule msikiti kwa pande hizo tatu ulizozitaja, upande wa kaskazini, upande wa kusini na upande wa mashariki. Hakugusa upande wenye makaburi ambao kuna vyumba vya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ukaongezeka kwa upana, ukawa una upana wa mita 74 na urefu wa mita 69 na nusu. Kwa hiyo ukafikia hadi ya kufikia square mita za 5109 na pointi kadhaa. Huu ni wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa hiyo ikawa eneo la msikiti ni zaidi ya eka moja ndani, watu wanaswali karibu eka nzima umejaa, kunakuwa kuna watu ndani, kwa sababu misikiti watu walikuwa wameongezeka. Tausia ya nne, ukiacha zile mbili za wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na moja katika wakati wa Umar radhiyallahu anhu na nyingine katika wakati wa Uthman. Wakati mwingine ulikuwa ni katika wakati utawala wa Bani Umayya. Sasa huu ulikuwa ni wakati wa Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Inasemekana kwamba katika wakati wa Abdul Malik ibn Marwan ndio Uislamu uliingia katika Afrika ya Mashariki, katika hususan katika visiwa vya Pate. Wakati wa Abdul Malik ilikuwa ni 70 na kitu mpaka 80 na kitu. Sasa huyu mtoto wake Al-Walid, Banu Marwan sasa anatawala, nao pia ni katika Banu Umayya, lakini si katika watoto wa Muawiya. Al-Walid ibn Abdul Malik alipokuwa mtawala mwaka wa 88 Hijiria, yeye akautanua msikiti. Abdul Malik si sahaba, kwa hiyo akatoa amri msikiti utanuliwe kwa pande zake tatu, upande wa mashariki, upande wa magharibi na upande wa kaskazini. Na yeye ndiye aliyeingiza vile vyumba vya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti pamoja na kaburi. Makaburi yale yakaingizwa katika msikiti. Lakini ulitanuliwa msikiti ikawa upana ni 93 mita, sio futi, upana mita 93 na urefu mita 93, zikaja karibu siku ya mita 8649, eneo lake kama eka mbili hivi, sababu sasa hivi msikiti una karibu ekari 45 eneo la msikiti pamoja na sahati zake zile. Kwa hiyo ikawa kama kiasi cha eka mbili hivi. Abdul Malik bin Marwan akautanua msikiti huo. Katika zama za Abbasia, daula Abbasia, ikawa kuna tausia ya tano katika zama za Al-Mahdi ibn Mansur, Mahdi ibn Abi Jaafar al-Mansur, mwaka wa 162. Banu Umayya washaondoka miaka 30 washaondoka hapo, kwa sababu Banu Umayya utawala wao katika Mashriq ulikuwa mpaka mwaka 132. Sasa baadaye ukawa utawala wa Banu Umayya umesimama sehemu za Andalus huko na Maghrib. Kwa hiyo mwaka wa 62 wakati wa Al-Mahdi ibn Abi Jaafar al-Mansur rahmatullahi ta'ala alayhima, akauongeza msikiti kwa upande wa kaskazini, yeye akaongeza mita 245 upande wa kaskazini. Kwa hiyo katika zile 800 8649 ukiongeza 245 utapata kwamba zilifikia siku ya mita 8894. Tausia nyingine ilifanyika katika zama za mfalme Qaitbai katika daula ya Mamalik al-Mamluki, aliongeza, na hii ilikuwa ni mwaka 888 huko zama za kina Ibn Hajar Lakini alikuwa kashatangulia, shafariki Ibn Hajar, alifariki mwaka 852 yeye. Sasa mwaka 888 wakati wa zama za kina al-Imam As-Sakhawi rahmatullahi ta'ala alayhi, akautanua na yeye akaongezea upande wa mashariki, akaongeza mita 120. Kwa hiyo katika zile 8894 ukiongeza hizo utapata square mita 9014. Tausia saba katika zama za Sultan al-Uthman Abdul Majid Khan, tawala wa Kituruki sasa Ottoman Empire, wakawa wamefanya tausia na wao katika zama za Abdul Majid, akaanza kufanya tausia. Huyu msikiti aliujenga kwa muda mrefu, karibu miaka 12 ajenga tu, kutoka mwaka 1265 mpaka 1277 aujenga tu ule msikiti. Akavunja sehemu kubwa katika msikiti, akajenga upya, akaongeza upande wa kaskazini mita 1293, kwa zikaja takriban siku ya mita 10,307. Tausia nyingine ya nane ikaanza katika zama za Malik Abdul Aziz Al Saud, ufalme wa Al Saud walipokamata miji mitakatifu Makka na Madina, wakafanya tausia. Kwa hiyo Malik Abdul Aziz akaanza kuujenga msikiti huu tarehe 13 mwezi wa 3 1372, 1372. Mwezi wa tatu wa Kiislamu ni mwezi gani? Rabiul Awwal, sawa, sababu Muharram mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili, na Rabiul Awwal mwezi wa tatu. Kwa hiyo hii takriban ilikuwa ni mwaka 1952. Hii 72 ni kama mwaka 52 au 51 hivi katika miaka ya miladia. Lakini yeye akawa amefariki mwaka 1373, ndio amefariki Malik Abdul Aziz. Mtoto wake Al-Malik Saud akakamilisha ule mradi wa kutanua msikiti kwenye kipindi hicho, na uliongezwa upande wa kaskazini, uliongezwa katika upande wa kaskazini, zikaongezwa mita 624, kwa zikaja siku ya mita 16,331. Katika wakati wa Malik Faisal ambaye ni mtoto wa Malik Abdul Aziz, kaka yao huyu mfalme wa sasa Malik Salman, Faisal bin Abdul Aziz Al Saud, katika mwaka wa 1395, yani mwaka wa 65 66 hivi, akaongezea mita 35,000, akaziongezea mita 35,000 kwenye ardhi ya msikiti kwa upande wa magharibi. Kisha akaanza kufanya tausia, akaweka musalla, akaweka madhallat, miamvuli ile, kwa pamoja na mita nyingine kama 5,000 hivi kwa ajili ya eneo la msikiti, 5,500, zikaja eneo lote la msikiti likawa takriban square mita 56,331. Hii ilikuwa ni katika miaka hiyo ya 65. Wakati wa Maliki Khalid, maana baada yake alikuja Maliki Khalid, Khalid bin Abdul Aziz Al Saud, mwaka wa 1397, katika miaka 77 hapo, yeye akaongeza square mita, akaongeza mita 43,000, akaziongeza pale kwenye upande wa kusini magharibi, akaingiza katika eneo la msikiti, akaweka madhallat, akaweka mawaqifu sayarat, parking za magari na vitu vingine. Kwa hiyo katika wakati wake msikiti ukawa una ukubwa wa square mita 99,000. Ya 11, ile ya 10, ya 11 wakati wa Khadimul Haramain Ash-Sharifain Al-Malik Fahd bin Abdul Aziz Al Saud, katika mwaka wa 1405, mwaka 85 hivi takriban, akautanua msikiti upande wa kaskazini, upande wa magharibi, upande wa mashariki, mani kaskazini mashariki, ukafikia masaha yake square mita 82,000.
Square mita 82,000. Kwa hiyo kwa tausia hii iliyofanywa na Malik Abdul Aziz imekuwa ule msikiti wa asili umekuwa adhafu mara tano ya vile ulivyokuwa umejengwa. Kadhalika katika wakati wa Malik Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud, yani miaka hivi karibuni 1300 na 433 Hijiria, 1433, miaka 10 iliyopita yani, akafanya tausia na yeye, lakini amali ilipoanza akafariki yeye, kwa sababu alifariki mwaka 1436 Hijiria. Malik Salman bin Abdul Aziz akaendeleza tausia hiyo. Kwa hiyo zimekuja takriban 181,331. Eka ngapi hizo? Piga ni hesabu. Ekari moja ni wastani kama square mita 4,000 hivi takriban, inaweza kupungua nukta au kuzidi nukta, si ndio hivyo? Kwa hiyo inakuja ngapi hapa? 45, sio? Haya mtaangalia huko. Kwa hiyo msikiti huo ukawa umejengwa katika marahili hizo. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu vingi vimewekwa ambavyo havikuwepo katika wakati wake. Miongoni mwa hivyo ni mihrabu tatu zilikuwepo pale. Kuna mihrabu ambayo iliwekwa katika mahali pa alipokuwa akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuswalisha, ambayo iko kushotoni mwa mimbar. Kulikuwa pana mihrabu pale kwa upande huu wa hujurat, vile vyumba vya mtume wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali maeneo hayo asli, lakini hapakuwa na mihrabu, haikuwepo wala katika zama za makhalifa waongofu. Wanasema kwamba mtu wa kwanza aliyeweka mihrabu pale ni Abdul Malik Al-Walid bin Abdul Malik ibn Marwan, ilikuwa ni mwaka wa 91 ndiye aliyefanya hivyo. Alafu ikarudiwa tena na Malik Qaitabai mwaka wa 888. Alafu kuna mihrabu nyingine iko upande wa kulia. Kulia ni pale kwenye ile mimbari pale pana mihrabu nyingine. Hii ilikuwa katika mwaka wa 948 katika zama za wa Ottoman, yani Ottoman Empire, Waturuki wale, wakati wa Sultan Suleiman Al-Qanun ibn Salim Al-Awwal. Suleiman Al-Qanun, Malik Suleiman, yeye katika wakati wake ndio akaika mihrabu nyingine ya upande wa kuliani. Na katika salatin wa daula al-Uthmania ambao wamefanya kazi kubwa hasa kuziangusha nchi za kikafiri, Rhodos wapi, wakazichukua wakaziunganisha katika daula ya Kiislamu. Alitawala miaka 40 takriban, miaka 46 ya kimiladia. Ukihesabu kwa miaka ya Hijiria miaka 48 ametawala Suleiman al-Qanun, na kabla yake alikuwa baba yake Salim al-Awwal, na kabla yake alikuwepo mtawala akiitwa Bayazid na wengineo. Kisha kuna hii mihrabu ambayo leo watu wanaswalia hii. Wanasema kwamba ilikuwa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa mahali hapo alikuwa akisimama wakati akiswalisha watu kama imam, mpaka yuko mihrabu pale. Ndio hii leo wanayotumia maimamu. Baadaye ikafanywa tajdidi tena katika, yani mahali kwamba Uthman alikuwa akisimama hapa, alikuwa asimama hapa, basi tuweke mihrabu hapa mpaka ukijikopesa hivi. Hiki asli haikuweko. Hivyo hivyo mimbar imekuja katika marahili tofauti. Katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mimbari yake, alikuwa anahutubia, ilikuwa ni jidhe, kigogo cha mtende, gogo tu la mtende limewekwa pale, ndio wanawapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye akaweka mimbari yenye vidato vitatu kwenye mimbari yake. Katika zama za Muawiya ibn Abi Sufyana radhiyallahu ta'ala anhuma, mwaka wa 50 akazidisha vidato 6 katika vile vitatu, akaifanya mimbari ndefu ikawa ina vidato 9, cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu na sehemu ya kukaa juu, kwa mimbari ndefu. Kama katika baadhi ya misikiti ya zamani utakuta manabiri zao ziko hivyo, kama mimbari iliyoko kule Amu, kuna kisiwa kimoja inaitwa, kuna sehemu inaitwa Siu, katika ule msikiti aliyotoka Sheikhul Islam Abdurrahman Saggaf. Mimbari ndefu imejengwa mwaka 930, mwaka 938. Sikumbuki, lakini nakumbuka hiyo ya Siu. Na imeandikwa kabisa pale tarehe yake ni mwaka 930. Mimbari ndefu, ukianguka utakufilia mbali. Katika mwaka wa 654 msikiti ulipoungua na mimbari nayo pia ikaungua, Malikul Mudhaffar akapeleka mimbari nyingine mpya, kwa sababu msikiti wa Madina uliungua takriban mara mbili. Moja kwa sababu ya kandili ile, kufanya kazi katika msikiti ule, aliingia katika hujra akajisahau, shika waje, akashika moto, msikiti ukaungua. Mara ya pili ilipiga radi, piga radi ikachoma kwa juu, ikaunguza sehemu kubwa ya msikiti na mimbari pia ikaungua, moto wa radi ulichoma. Kwa hiyo katika mwaka wa 654 mimbari iliungua, ikaletwa mimbari nyingine. Katika mwaka wa 664 ikaletwa pia mimbari nyingine. Katika mwaka wa 797 ikaletwa mimbari nyingine. Katika mwaka wa 820 Sultan al-Muayyad al-Mahmudi akaleta mimbari nyingine mpya. Mwaka 886 msikiti ulipoungua kwa sababu ya radi, ukaletwa mimbari nyingine, lakini mimbari ile ikajengwa pale pale bil ajur, ikajengwa kwa kutumia chokaa, mimbari nzito, labil idha tubikh, kwa matofali yale ambayo yamechomwa, ikawekwa mimbari pale. Mwaka 888 Malik Qaitabai akatengeneza ile mimbari birrukham. Rukham maana yake ni kwa vitu kama tiles hivi, sawa. Wakati wa utawala wa Uthman, mfalme Murad al-Uthmani, huyu alikuwa ni mfalme Murad, alikuja baada ya Suleiman al-Qanuni. Suleiman al-Qanuni ndo akaja mfalme Murad, nadhani ni mtoto wake, yeye ndo akaja akaweka mimbari ambayo hivi sasa ndiyo inayotumika pale tangu mwaka huo 998. Lakini asili mimbari ya Mtume SAW sallam na wakati wa khalifa uongofu, kwanza ilianza kigogo cha mtende, kisha ikaekwa ya vidato vitatu, baadaye ndio ikaja hivi ilivyokuwa. Habari nyingi ukizitaka, Alimamu As-Samhudi Nuruddin Ali bin Ahmad As-Samhudi, huyu ni katika wanaochuoni wa karne ya 10, amefariki mwaka 911. Ameandika kitabu hiki cha Wafaul Wafa bi akhbari dari al-Mustafa, juzu mbili, juzu 4 katika mujalladi miwili kwa mujibu wa chapa hii ya Darul Kutub al-Ilmiya. Ameeleza habari nyingi zinazohusiana na Al-Madina, kwa sababu yeye anaelezea habari ya Darul Mustafa kama vile ambavyo al-Imam al-Fakihi na wengineo wameandika kuhusiana Makka, akhbaru Makka, al-Fakihani kaandika kuhusu Makka na wengineo wanaandika akhbaru Makka. Sasa huyu ameandika akhbaru Wafaul Wafa bi akhbari Daril Mustafa. Katika mambo ya ajabu ambayo ameeleza hapa, naona itabidi niyataje kidogo, katika ukurasa juzu ya pili ukurasa wa 185 na kuendelea, kwa mujibu wa chapa yangu, anasema wakati ule wa mwaka, sikumbuki mwaka gani, nikikumbuka nitataja insha Allah, kwamba kuna watu katika manasara walitoka katika nchi za magharibi huko wakijidai kwamba wao ni mahujaji, wamekuja pale Madina, yani wamekuja kutoka haji alafu wakaja ziara pale Madina. Sasa katika pale mambo ya ajabu anasema Kwamba al-Imamu Jamaluddin Al-Asnawi rahimahullahu ta'ala ameandika risala ambayo inazungumzia kuhusu kuzuia kuwatawalisha manasara, kuwafanya kwamba ni magavana au viongozi katika baadhi ya maeneo kwa sababu ima ya kuandika au mambo mengineyo, haifai kwa sababu ni watu waovu. Sasa katika mambo aliyoyataja, naona wakati unakwenda, kwa hiyo adhil muadhdhin. Tayib, anaeleza al-Imam Nuruddin As-Samhudi katika Wafaul Wafa bi akhbari Dari al-Mustafa kwenye juzuu ya pili ukurasa wa 185 kwamba al-Imam Jamaluddin Al-Asnawi aliandika kitabu hicho. Katika kitabu hicho kwamba wakati wa mfalme Al-Adil Nuruddin Al-Shahid, anasema huyu sultani alikuwa ni mtu wa ibada sana, mtu wa tahajjud, yati bihi bil-layl wa awrad yati biha, ana nyiradi zake. Siku moja alilala baada ya kuswali tahajjud, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, anamwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwashiria watu wawili, amwambia anjidni anqidhni min hadhain, hebu ninusuru niokoe na hawa watu wawili. Akaamka kwa fadhaa kabisa, akawa na hofu. Alipoamka, alipozinduka, akatawadha, akaswali, akalala tena. Alipolala usingizini akaota ndoto ile ile vile vile, akaamka kwa fadhaa vile vile, akaswali, akalala, akaota tena ndoto ile mara ya tatu. Alipoota vile akazinduka, akawa amezinduka pale, akasema silali tena. Kuna mmoja katika mawaziri wake alikuwa ni katika watu wazuri, alikuwa akiitwa Jamaluddin al-Mausili, akapeleka ujumbe, kanitieni huyo. Usiku ule ule akaletwa pale. Alipofika wahaka lahu jamia mattafaqa lahu, akamuelezea yote yale ambayo yametokea kwake. Akamwambia wama qu'uduk, sasa huku kukaa kwako ni kwa nini? Mbona tena wakaa hapa? Ukhruj al'ana ila almadinati an-nabawiyya, toka sasa hivi nenda Madina, almadina an-nabawiyya. Waktum ma ra'aita, na lifiche lile ambalo umeliota. Akajiandaa usiku wake uliobakia ule, akatoka na msafara wa takriban watu 20, akiwa na huyu waziri wake Jamaluddin al-Mausili, akiwa amebeba mali nyingi sana. Akafika Madina baada ya siku 16. Kaoga kabla hajaingia Madina, akaingia akaenda akaswali kwenye raudha, kisha akafanya ziara kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akakaa pale hajui afanye nini. Waziri akamwambia watu wa Madina wamekusanyika, na kweli watu wa Madina wakawa wamekusanyikia pale. Akamwambia, bwana mfalme amekuja kumtembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaamrisha iletwe mali kwa ajili ya kutoa sadaka. Akamwambia watu wa Madina, kiongozi wa Madina, waandike watu wa Madina wote, alafu watu wote waje hapa ili kila mmoja achukue sadaka yake mwenyewe. Basi akawa anakuja mmoja mmoja, anapewa sadaka yake, anaondoka, lakini amtazama kwa makini, ndio yule, ndio hawa niliowaota. Watu wote wakaja pale, akawapa watu wote, lakini wale watu ambao aliota aliwaona katika usingizi hakuna hata mmoja mwenye sifa kama zile. Alipomaliza sultani akauliza, kuna mtu yote kabakia hapa ili achukue sadaka? Wakasema hakuna. Akamwambia, mfikirie, tafakkaru wa taamalu, fikirieni vizuri na mzingatie hili jambo, muangalie kwa makini, kuna yoyote? Wakasema lam yabqa ahadun illa rajulaini maghribain, La yatanawalani min ahadin shay'a, wasema hakuna isipokuwa waliobakia isipokuwa watu wawili tu kutoka Maghrib. Watu hawa hawapokei kutoka kwa mtu yoyote kitu chochote. Wahuma salihan ghaniyan, wao ni watu wema, watu matajiri. Yukthirani sadaqa ala almahawij, wanakithirisha kutoa sadaka kwa wahitaji. Fansharaha sadruhu wa qala alayya bihima, kifua chake kikakunjuka pale, akamwambia nileteni hao watu wawili. Wakaletwa wale watu. Alipowaona asema faraahuma arrajulaini alladhaini ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilayhima biqawlihi anjidni anqidhni min hadhain. Alipowaona tu ndio wale watu wale wale ambao aliwaota usingizini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaishiria kwamba niokoe mimi na watu hawa wawili. Akawauliza, min aina antuma, mnatoka wapi nyinyi, ni kutokea wapi nyinyi? Faqala min biladi al-maghrib jina hajaini fakhtarna al-mujawara fi hadha al-aam inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kusema sisi tunatokea sehemu za Maghrib, miji ya Maghrib, tumekuja hali ya kuwa ni wenye kufanya hija, tukachagua kufanya usuhuba, kukaa jirani katika mwaka huu mbele ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, niambieni ukweli, usduqani, hebu niambieni ukweli. Fasammama ala dhalik, lakini wao wakawa wameendelea, wameng'ang'ania juu msimamo huo kwamba wamekuja kwa ajili ya hilo. Faqala aina manziluhuma, akauliza wapi maskani yao, nyumba yao ni wapi wanapokaa. Akapewa, akaelezewa kwamba kuna nyumba fulani jirani na Al-Hujra Ash-Sharifa, ndipo wanapokaa hapo. Akasema wazuieni hao. Akaenda mpaka kwenye nyumba yao, akaingia kule, akakuta kuna mali nyingi sana, na pia vile vile kuna vitabu katika mambo ya arraqaiq, yani mambo ya kulainisha nyoyo. Hakuna kitu kingine chochote. Watu wa Madina akawa wanawasifia kheri kwamba hawa ni watu hawa hawachi kufunga swa imani adhahara mulazimani salawati fi rawdhati sharifa, ni watu ambao wanalazimiana na kuswali katika raudha pale katika msikiti ya Mtume swalla salam. Kuna sehemu inaitwa raudha, sikuielezea, inshallah tutaeleza kidogo. Kwa hiyo hawa kutwa wanaswali hapo kwenye raudha, kadhalika wanafanya ziara ile kabri ya Mtume swalla salam, wanafanya ziara Baqi walipozikwa masahaba huko na tabi'in, kila siku ziara, kila Jumamosi wanakwenda Masjid Quba. Kwa ufupi ni kwamba wakasifiwa kwa kheri, watu wa Madina wakawa wanawasifu. Kadhalika hawajawahi kumrudisha mtu muombaji, mtu katika watu wa Madina mwenye shida akienda kuomba basi wanamsaidia. Kwa hiyo katika mwaka huu wa njaa, mwaka wenye ukame hapa Madina, wamewasaidia watu sana. Basi Malik yule akasema baada ya kuangalia hakuona kitu, walam yadhhar shay'an mimma ra'ahu wa baqiya as-sultani yatufu fil baiti binafsihi. Ikawa sultani yule anazunguka zunguka katika ile nyumba peke yake tu, anakwenda huku anaangalia huku. Faraa hasiran fil bait, akaona pana kijijamvi pale au mkeka katika ile nyumba. Farafa hasira, akanyanyua ile jamvi au ile mkeka. Faraa sidaban mahfuran, akaona jipango limechimbwa. Wale jamaa wanafukua usiku kama vile panyabuku. Kwa hiyo wamechimba jipango. Yantahi ila sawbi alhujrati alsharifa, pango hili linaelekea kwenye alhujra pale mahali alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sultani akamwambia, hebu waleteni hao watu. Kwa hiyo wakapigwa sana tu, akamwambia nielezeni hali zenu, usduqani halakuma wa darabahuma darban shadidan, akawapiga sana. Fa'tarafa biannahuma nasraniyan, wakakiri kwamba wao ni Wakristo, wametumwa huko kwao wakija katika vazi la mahujaji kutoka Maghrib na wamepewa mali nyingi. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwenda kumiba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wauchukue mwili wake waondoke naye. Kwa hiyo Mfalme akaamrisha kwamba ni shimo lizibwe tena kwa risasi, kwa vyuma na risasi pale kufukiwa vizuri, khalas, wale wakakatwa vichwa vyao, kadhia ikaisha hivyo. Kwa hiyo anayetaka maelezo ya ziada katika jambo hili, mimi nimesoma tu habari, kusoma khatima fima nuqila min amali Nuruddin ash-Shahid li khandaqin hawla al-hujrati ash-sharifa mamlu'in bir-risas وذكر السبب في ذلك وما ناسبه، أو وذكر السبب في ذلك وما ناسبه. Haya inapatikana katika Wafaul Wafa bi akhbari Dari al-Mustafa kwenye juzu ya pili, ukurasa huu niliotaja kwa munasaba wa Al-Masjid an-Nabawi. Kwa sisi habari tumeisoma kama ilivyo, tujasema kwamba imethibiti au haijathibiti. Na hasa ukiangalia zama zenyewe sio zama za sanad, na hakutaja kwa sanad yote, zaidi ya kusema kwamba haya yamekutwa kwenye kitabu cha al-Imam Jamaluddin al-Asnawi kwamba yeye ameandika hivyo.